Baada ya kususia vikao vya jana vya kamati maalum inayochunguza madai dhidi yake, gavana wa Embu Martin Wambora alifika leo mahakamani akiwa na matarajio kuwa Jaji Richard Mwongo angesikia kilio chake na kutoa agizo kwa bunge la seneti kutojadili mswada wa kumuondoa kama gavana wa Embu uliowasilishwa na bunge la kaunti hiyo. Hata hivyo, ushahidi aliokuwa amewasilisha haukutosha kwa mahakama kukubali ombi lake.
The court will only issue conservatory orders in exceptional circumstances and will be minded of the mandate of other constitutional organs in exercise of their constitutional mandate. The upshot of all the foregoing is that I am not satisfied that this application merits the orders of conservancy sought at this stage. Accordingly, the notice of motion is hereby dismissed with no order as to costs.
Kulingana na uamuzi wa mahakama, bunge la kaunti ya Embu halikuwa na hatia yoyote kuwasilisha mswada wa kumuondoa Wambora na hivyo bunge la seneti haliwezi likazuia kujadili mswada huo, uamuzi ambao Wambora anatarajiwa kukata rufaa.
Thank you, Chairman. Chairman, if you look at
Haya yanajiri huku kamati maalum ya seneti ikiwa katika harakati za kuandaa ripoti kufuatia kikao cha jana pale walisikiza ushahidi kutoka kwa kaunti ya Embu baada ya Wambora kudinda kufika kwa madai kuwa kamati hiyo haitampa haki, kwani wanakamati ni wale wale waliosikiza kesi yake mara ya kwanza na kuamua kumfurusha kutoka wadhifa wake.
Will actually be like a bench of judges sitting on appeal against its own decision.
Huenda pasiwe na mabadiliko yoyote katika ripoti ya kamati hii, na huku ripoti hiyo ikitarajiwa kuwasilishwa hapo Jumatano, mvutano mkuu unatokota kati ya bunge na seneti pale mswada wa kufanya marekebisho sheria za serikali za kaunti utakapowasilishwa. Mswada huo unapendekeza kuhusisha wapiga kura pale kuna nia ya kumwondoa mamlakani gavana yeyote. Wabunge wanaopendekeza marekebisho hayo wanadai kuwa hakuna vizingiti vya kuwazuia wanachama wa bunge za kaunti kuwaondoa magavana mamlakani ovyo ovyo. Hivi endapo marekebisho yake yatapitishwa, wanachama wa bunge la kaunti watalazimika kutafuta saini nusu idadi ya wapiga kura waliojisajili katika kaunti fulani.
We need to relook at those provisions in the County Governments Act and ask ourselves that does that process ensure that there is a fair and objective basis on which the grounds set in the Constitution are established.
Kwa sasa seneti pekee ndiyo ina mamlaka ya kuamua iwapo gavana aondolewe mamlakani au la. Marekebisho katika mswada huo yakiwa yanapendekeza kuhusishwa kwa bunge katika shughuli hiyo. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.